Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kwa mara nyingine William Samoei Ruto ameamua kutoka kwenye ikulu ya rais na kuelekea pale ground kwenye ziara zake za maendeleo pamoja na za kisiasa. Na siku ya leo watazamaji wangu, William Samoei Ruto ameamua kuelekea kule Kisii County ambako alikuwa anahudhuria hafla ya kanisa, na baada ya hapo kama tu ilivyo kawaida, ajue kama ataingia ground kuendelea kuwafanyia wananchi maendeleo, kuendelea na ziara zake za kisiasa. Kitu kimoja watazamaji wangu nimekuja kugundua na William Samoei Ruto, sasa hivi amewachana na siasa na maendeleo ya kule kwenye ikulu ya rais jijini Nairobi. Miezi miwili iliyopita, watazamaji wangu, William Samoei Ruto amekuwa na huo mtindo ambapo amekuwa akiwaita viongozi mbalimbali kule kwenye ikulu ya rais. Wananchi wamekuwa wakiitwa wakafanyiwa maendeleo kule jijini Nairobi kwenye ikulu ya rais na kupangiwa ni mambo gani ambayo atawafanyia wananchi. Lakini sasa watazamaji wangu, William Samoei Ruto ameachana na hiyo mbinu ya kupiga siasa zake na kuendeleza maendeleo. Pale mwaka wa 2022 wakati alikuwa anawaomba wananchi kura, hakuwa anawaomba akiwa kule kwenye ikulu ya rais, alikuwa anaingia ground. Na kwa hivyo hivyo ndio wananchi wanatarajia sasa hivi aingie ground, awaelezee wananchi ni mambo gani amefanya na ni mambo gani ambayo ataendelea kuwafanyia. Siku ya leo watazamaji wangu, yuko kule kwenye ngome ya upinzani, ngome ya Fred Matiang'i. Na kwa hivyo watazamaji wangu, William Samoei Ruto akiwa kule Kisii County siku ya leo amekumbana na changamoto kadhaa, ukizingatia kwamba alikuwa anaenda kwenye hafla ya kanisani, kanisa ambalo limekuwa likimkashifu, likimkosoa na kujitenga na utawala wake. Kanisa halijakuja kukubaliana na mambo ambayo yanafanywa na serikali ya Kenya Kwanza. Sio eti kanisa linamchukia William Samoei Ruto ama kuna mhubiri wa Mungu anamchukia William Samoei Ruto. Ni yale mambo ambayo yanafanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ndiyo yanawafanya viongozi wa kanisa wajitenge na utawala mbaya, utawala ambao ni wa fake promises, utawala wa ufisadi, utawala wa mauaji, utawala wa utekaji nyara. So watazamaji wangu, William Samoei Ruto bado anazidi kukumbana na changamoto wakati anaingia pale ground. Unaona, sio watu wengi ambao wanajishughulisha kuhudhuria mikutano zake, wamechoka na kuahidiwa, wamechoka na kupewa promises. Na kabla sijaendelea kufahamisha zaidi mtazamaji wangu kuhusiana na vile ambavyo William Samoei Ruto amepokelewa kule Kisii County kanisani siku ya leo, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, kabla sijaendelea kufahamisha kuhusiana na safari ya William Samoei Ruto na ziara zake za kisiasa na maendeleo kule Kisii County, kuna breaking news zingine ambazo tunazipata sasa hivi kuhusiana na kampeni ambazo zinaendelea kufanyika kule Western. Habari ambazo tunazipata ni kwamba Gavana George Natembeya amevamiwa wakati alikuwa anaendelea na ziara zake za kisiasa, magari yake yameharibiwa na yeye mwenyewe amelazimika kukimbilia eneo ambalo ni salama baada ya fujo na ghasia kutokea kwenye kampeni zake ambazo anazifanya dhidi ya yule ambaye anapendekezwa kuchukua kiti cha eneo bunge la Malava kule Kakamega County. Tunapozungumza siku watazamaji wangu, kuna goons ambao wameweza kuharibu magari kadhaa ya George Natembeya, yamevunjwa vioo yakaharibiwa, na ripoti ambazo tunazipata ni kwamba kuna watu wawili ambao wameweza kujeruhiwa katika hizo vuta ni kuvute na ghasia ambazo zimeweza kutokea katika mkutano wa kisiasa wa Gavana George Natembeya. Pia vile vile kuna mfyatuko wa risasi ambao umeweza kusikika kadha wa kadha, na pia kuna tear gas ambazo zimeweza kurushwa pale, na hii inamaanisha kwamba ni serikali tu ya William Samoei Ruto ndio inatumia nguvu zaidi kukabiliana ama kuwadhibiti hawa wapinzani wake kwenye ulingo wa kisiasa. Sasa watazamaji wangu, William Samoei Ruto siku ya leo na yeye ameendelea kuwapanga wananchi ni mambo gani ambayo atawafanyia. Hivi juzi alipeana State of the Nation, na hiyo State of the Nation sasa wananchi wanaisubiri waone kama William Samoei Ruto ataifuata vile ambavyo alisema, yale mambo ambayo alisema ya kwamba ataibadilisha nchi ya Kenya ikuwe kama Singapore, itawezekana kweli? Na unajua hiyo tu ilikuwa ni strategy ya kuendelea kujitafutia uongozi wa mwaka wa 2027 kwenye kampeni ambazo zitakuja. Lakini ndiposa wananchi waweze kumchagua, Ni nini ambacho amewafanyia katika hii miaka 5 ya kwanza? Zile ahadi zote ambazo amewapatia huu muhula wa kwanza amezifanya, amezianzisha. Unajua watazamaji wangu, itakuwa ni vigumu kwa William Samoei Ruto kuingia tena ground kwenye kampeni za mwaka wa 2027 kuitisha kiti cha urais, ili hali wananchi wanaona kabisa hakuna jambo lote ameweza kulifanya ama amelianzisha likakwama, mengine hayajaanzishwa, na sasa anataka kuomba kura ili akamilishe hayo mambo yake katika muhula ujao. Wananchi hawatokuwa na imani na serikali ya UDA. Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa William Samoei Ruto, mtazamaji wangu, akizungumza siku ya leo akiwa kule Kisii County ambako alikuwa amehudhuria kanisa kabla ya kuingia ground na kuendelea na ziara zake za kisiasa. Kabla ya kuwekea ujumbe wa William Samoei Ruto, mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Niliona juzi wakati nilitoa taarifa yangu ya State of the Nation Address, vyombo vya habari walikuwa wanahangaika, wengine wanasema oh, sijui Ruto amesema, sijui Ruto amesema, sijui wale watu wanafanya kazi affordable housing, sijui ni 450, sijui ni 600,000, sijui ni ngapi, ati numbers are conflicting. Hiyo ni sawa. At least we agree on one thing. Hamukuamini ya kwamba inawezekana. We are now arguing about numbers, kama ni 400,000 ama ni 600, hiyo ni sawa, tuendelee kuongea tu hapo, lakini kazi inafanya nini? Kazi inaendelea, na vijana wako wapi? Wako kazini. So arguing about which number is right, statistics, hiyo ni sawa. At least we have settled one thing, that something is happening in our country. Transformation is happening in our country. We can argue on the numbers, we can argue on the statistics, we can argue on this or the other, but we all agree that we are moving forward as a country. Kwa hivyo mimi nataka niseme, ndugu zangu watu wa Kisii, mimi nimefurahi sana kufika hapa, na nawauliza viongozi wale.
Na watazamaji, kama kuna kiongozi ambaye anakumbana na kipindi kigumu sasa hivi hapa nchini Kenya ni serikali ya UDA na William Samoei Ruto. Mahali popote sasa hivi ambapo William Samoei Ruto amekuwa akienda, tayari amekuwa akipata picha kamili ya vile mambo yalivyo kwa ground. Na hata katika hizi by elections ambazo zinafanyika hapa nchini Kenya, kama kuna kundi ambalo linampatia wasiwasi na kipindi kigumu ni hili kundi la United Opposition. William Samoei Ruto sijui atatumia mbinu gani ili kuwadhibiti hao viongozi wa United Opposition, kwa sababu kila kona wao ndio wametawala. Katika kila eneo ambalo William Samoei Ruto anagombania hiki kiti cha by elections, unaona ya kwamba upinzani umekita kambi zaidi na upinzani ndio unaonekana kuwa na wafuasi wengi kushinda kwenye huu uchaguzi ujao. Ukiangalia kule maeneo ya Malava, ukienda kule maeneo ya Mbeere North, ukienda kule Kilifi, ni hivyo hivyo watazamaji wangu, na kwa hivyo inazidi kuwa vigumu kwa William Samoei Ruto kujua ni nini ambalo atalifanya ili wananchi wamwamini na warudishe imani kwa serikali ya Kenya Kwanza. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha watazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.